Baada ya kusikia verse ya Phino humu ndani ambaye unasema huyo mtu mwanzoni pengine hilo wazo mlikuwa hamna, lakini Swagg Daddy Ray kaja nalo. Kama producer ulifeel vipi kuona ngoma imeongezewa kitu afu ina sound poa?
Cha kwanza, wao waliporudi kutoka Nigeria hawakuniambia kama Phino anaingiza verse. Kilichotokea ni kwamba Jux alinipigia, nimetoka studio saa 12, Jux kanipiga simu saa 1. Oya, nimeshakutumia vocal, Phino katuma verse. I was so excited. I was so excited, lakini nika najiuliza hivi atakuwa ameua?
Ehe.
I'm like kwamba atakuwa yeye kaitendea haki.
Kaitendea haki. Yeah.
So nimetoka saa 12 studio, saa 1 ikabidi nirudi tena studio kupanga vocal. Nilivyoisikia verse, nikasema ameua sana. Yaani ameua vibaya kuliko hata ambavyo mimi nilitegemea. Sasa ukawa na mabishano, tuweke verse ya pili pia na Jux iwepo ile ile au tufanyeje?
Ouais.
Lakini mimi kwenye arrangement nikasema tukiweka verse ya pili tutaua arrangement, haitakuwa kali, inabidi watu wa vibe kwa sababu it's a happy song, it's a celebration song. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo verse ya Jux mkaitoa.
Yeah, verse ya pili ya Jux haipo. Ila mimi kwa sababu nafanya na preview kama this week I think ta post jinsi nilivyotengeza beat and everything, ta preview verse ya pili ya Jux. Ilikuwa noma pia, kali sana.
Oh yeah.
No.
Yeah.
The Switch.